Kuna kisa maarufu kinasimuliwa katika tarehe cha Abdurrahmani bin Aufi, ndugu yake aliyepangwa naye, aliyefikia kwake, alimwambia siku ya pili baada ya kulala naye siku moja, ndugu yangu, umekuja Madina na kuona mnyonge, huna mke, huna kazi, pakukaa huna. Ninakushauri twende, mimi nina vijishamba vyangu kadhaa, nikakukaguze shamba zangu, uchague wewe unayoipenda nikupe, uanzie maisha. Utalima hapa vijimitende kidogo, zabibu, hichi kishamba kiwe chako nikupe. Alafu mimi mwenzio ujue nina wake wawili, wengine wasema alikuwa nao watatu. Sasa naomba niwaite wake zangu, uangalie, uchague atakayekuridhi, nimwache baada ya eda uoe. Huwezi kukaa hapa bila ya mke. Na tunajua historia huko wanawake walikuwa tunu. Kwa hiyo mpaka mtu sahaba anamwainishia mgeni wake, ndugu yake aliyepangiwa, usikae bila ya mke. Mimi ninao wake wawili, nitakuwaridhia wake zangu, uchague utakayempenda wewe, nimwache uoe. Anataka amsapoti kimaisha. Abdurrahman bin Auf akaambia, hapana, mimi sina haja ya mke kwa sasa, wala sina haja ya shamba. Mimi mtu wa Maka bwana, kipaji chetu kule ni biashara. Ninachokuomba asubuhi kanikaguze soko lilipo, nitafute kibenchi nifanye biashara. Unaona? Kweli siku ya pili akampeleka sokoni, Abdurrahmani akaanza biashara. Kwa hiyo mwenyewe kukicha, baada ya kusali adhkari, anaenda zake kutengeneza biashara zake sokoni. Allah akambarikia sana. Abdurrahmani huyu ndo yule ambaye baada ya kufa Mtume aliingia Madina na msafara wake wa ngamia 700. Ngamia 700 wamebeba mzigo wa biashara kutoka Sham. Matajiri wale wholesalers wa Madina wameuvamia msafara nje ya mji ya Madina, wanataka wanunue mzigo kwa bei ya jumla, wao waje wauze Madina wapate faida. Abdurrahmani akawatazama, wakati ya bei, wakati ya bei, kila bei wanotia anaambia mimi nishapata bei kubwa kuliko hiyo, siuzi. Siuzi. Wameanza 2% faida tutakutilia, siuzi, nishapata kubwa kuliko hiyo. 3% siuzi. 5% bado nishapata kubwa kuliko hiyo. 6% bado siuzi. Wakasema, wakatizamana wafanya biashara, wakasema huyu jamaa wa aina gani? Kuna tajiri gani Madina zaidi yetu sisi atatia faida hiyo? Akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala kanambia ananilipa 10%. Kwa hiyo shuhudieni huu mzigo nimetoa sadaka. Akaupeleka kwa Amirul Mu'minin wakati huo Abubakar Siddiqi, akaambia shuhudia hawa ngamia 700, ngamia wenyewe na kila walichobeba nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mafukara wa Madina. Abdurrahman ibn Auf kaja hana kitu, Allah kambarikia, katengeneza maisha, maisha yake yakawa mazuri mpaka akawa tajiri kiasi hicho. Ngamia 700 sio mchezo. Ni kama mtu wa sasa kuwa anamiliki masemitela yale maskania ya kufungasha matoto yakabeba na mzigo, alafu anasema masemitela na mizigo iliyomo yote nimetoa sadaka. Sio mchezo. Watu waliokuwekwa.